Katika kuhakikisha Kampuni ya Uendelezaji Jotoardhi Tanzania TGDC inatimiza malengo yake kwa haraka, Tanzania itawakutanisha zaidi ya watu 1000 kutoka Afrika na duniani katika kongamano la 10 la nishati hiyo litakalofanyika jijini Dar es Salaam Novemba 11 hadi 17, 2024, wakilenga kuondoa adha ya upatikanaji wa umeme nchini. Akimwakilisha Katibu Mkuu wa Nishati, Kamishna wa Umeme na Nishati Jadidifu, Mhandisi Innocent Luoga amesema ni muhimu sana Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano huo, kwani utasaidia kujadili changamoto na kuzitafutia ufumbuzi uzalishaji huo ili kufikia malengo ya taifa kwa haraka.
Kwa nini hapa na kwa nini Tanzania? Mwaka 2022 Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikubali ombi la shirika la kimataifa la mazingira la sisi kuwa wenyeji wa kongamano hili ambalo linafanyika kila baada ya miaka miwili katika nchi wanachama, ambao nchi wanachama hizo nimezitaja. Kwa hiyo kongamano la mwisho lilifanyika Novemba 2022 kule nchini Djibouti, na katika baada ya kongamano kufanyika basi tuliletewa ombi la sisi kuwa wenyeji kwa mwaka huu. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan katika kuendeleza vyanzo mbalimbali vya nishati ya umeme alikubali, kwa sababu hili kongamano lina manufaa mengi. Alikubali kwamba sisi tuwe wenyeji wa kongamano hili kwa mwaka huu wa 2024 Novemba. Sasa tupo hapa leo kwa kikao cha kwanza, tunaita mkutano wa kwanza kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kongamano hilo, ambapo mkutano unahusisha wale wanaoratibu kongamano hili, ambapo ni shirika la kimataifa linalosimamia masuala ya mazingira tunaita UNEP, kutoka Italy, lakini pia na kutoka Kenya ambao wanasimamia kwa Afrika yote, lakini pia na sisi wenyewe. Kwa hiyo mkutano huu leo ni unaanza maandalizi rasmi kwa ajili ya kongamano litakalofanyika. Sasa kwa nini sisi Tanzania? Kwanza mkumbuke tu kwamba Tanzania tuna rasilimali ya joto ardhi takribani inaweza kuzalisha megawati za umeme 5,000. Hilo la kwanza. Sasa hiki ni kiasi kikubwa sana. Na tunazo maeneo ambayo yanaweza kuzalisha umeme huo katika nchi yetu, takribani maeneo 51 ambapo ndio yanaweza kuzalisha kiasi hiko cha megawati 5,000 cha umeme. Lakini pili, sera yetu ya nishati inataka kwamba tuzalishe umeme kwa kutumia vyanzo mchanganyiko ili tuwe na umeme wa uhakika. Mnatambua kwamba nchi yetu sasa hivi tunazalisha umeme kwa kutumia maji, kwa kutumia sasa hivi tunatekeza bwawa letu la Mwalimu Nyerere, maji tunaongeza, lakini kwa kutumia gesi, lakini pia wiki iliyopita tu tumeweka jiwe la msingi kule Kishapu, tunataka kuzalisha umeme kwa kutumia jua.
Na kisha akataja faida ambazo Tanzania itazipata kupitia kongamano hilo.
Tunatarajia tupate manufaa. La kwanza, manufaa ya kwanza kabisa ni kuharakisha utekelezaji wa hii miradi, kwa sababu katika ile kongamano kwanza tutakuwa na washiriki takriban 1000 washiriki hao. Na washiriki 1000 wanatoka nchi mbalimbali, takriban nchi 50. Afrika Mashariki, Afrika yenyewe na duniani kote. Na hao washiriki ni wataalamu katika masuala ya joto ardhi, wafadhili wa miradi, sekta binafsi ya kuendeleza hii miradi, wanaotengeneza vifaa vya hii miradi. Na mkumbuke katika bajeti iliyopita ya 2023 2024 Mheshimiwa Rais alitoa kiasi cha shilingi bilioni 20.7 kwa ajili ya kununua mtambo wa kutafuta hii rasilimali. Bilioni 20.7 zilitolewa na Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kiasi hiki cha fedha na katika kuhakikisha sasa hii kazi inafanyika. Na huo mtambo uliponunuliwa sasa ndio upo kule unaanza kuchoronga visima kwa ajili ya kutafuta hii rasilimali. Kwa hiyo sasa nimesema kwamba manufaa ya kuleta kuwa mwenyeji wa hili kongamano ndio hiyo ya kwanza, tutaharakisha utekelezaji wa haya maeneo yetu. Lakini sasa sio kuharakisha tu, tutapata faida nyingine kubadilishana utaalamu na uzoefu, kwa sababu wenzetu nchi nyingine Kenya wanazalisha kwa joto ardhi zaidi ya megawati 1000 Kenya wanayo maeneo mengi na wanazalisha umeme zaidi ya megawati 1000. Yaani wao wanavyozalisha umeme huu kama sisi tunavyozalisha umeme wa maji kule. Kwa hiyo nao watakuwepo hapa, mmewaona wahusika wakuu wa Kenya wako hapa, lakini hayo makampuni yatakuja hapa na mengine tayari kampuni yetu ya TGDC wameshaingia makubaliano namna ya kushirikiana. Kwa hiyo kuwa mwenyeji wa kongamano hili, wale wataalamu watakuja, tutaanza kubadilishana nao uzoefu. Lakini sasa sio kubadilishana nao uzoefu tu, lakini pia tunabadilishana na utaalamu. Tuna wataalamu wetu wa kampuni ya kuendeleza joto ardhi hapa, watakuwa wanaenda kule na kurudi hapa, na hivi ninavyoongea tayari wataalamu takribani 20 wa kampuni wamepata uzoefu na mafunzo katika viwango mbalimbali mpaka viwango vya udaktari katika nchi za Japani na nchi za Iceland. Kwa hiyo kuwaleta hapa itatusaidia sisi kuendeleza au kuchochea utekelezaji wa hii, kwa sababu tangu tuanzishe hii kampuni miaka 20, amini 2014, sasa ni 2024, tunasherehekea miaka 10.
Nini umuhimu wa kongamano hilo kiuchumi? Mhandisi Matthew Mwangomba ambaye ni meneja mkuu wa kampuni ya uendelezaji jotoardhi Tanzania TGDC anataja faida zake ikiwemo ajira na usalama wa nchi.
Lengo kubwa ni kuharakisha maendeleo ya rasilimali ya joto ardhi Tanzania na kuangalia masoko ya gesi ya ukaa kwa maana carbon market. Baada ya hapo ni kupunguza gesi ya ukaa ambayo tunatakiwa dunia sasa hivi inaendana na changamoto ya upatikanaji wa gesi ya ukaa. Tumekuwa na changamoto ya hali ya hewa, ukame pamoja na mambo mengine. Sasa lengo kubwa tupo hapa sisi kama TGDC, kwanza kabisa ni kuhakikisha nishati ya joto ardhi inasonga mbele. Upatikanaji wa joto ardhi Tanzania unaendana na hatua tatu za kisayansi ambazo lazima uweze kuzipitia. Ya kwanza kabisa unatakiwa uwe na sayansi ya jiolojia hilo eneo husika, uwe na sayansi ya jiofizikia na sambamba na hapo uwe na sayansi ya jiokemia ili uweze kukutanika hapo. Tanzania tumebahatika, bonde la ufa la mashariki, bonde la ufa la magharibi na limekutana kuelekea kusini. Kwa Kiingereza tunaita triple junction. Maeneo yetu ni muhimu sana. Hivyo basi sisi kama TGDC ni kwamba tunakwenda kuelekea Ngozi ambako tunaenda kuchimba rasilimali ya joto ardhi. Tunategemea uwepo wa nyuzi joto ile sehemu takriban 250 ambazo zinatosha kabisa kuzalisha nishati ya joto ardhi pamoja na kutumia joto ardhi katika matumizi mengine mengine kama kilimo, utalii na mambo mengine yote ambayo yanaweza ukavuna gesi katika maeneo hayo.
Mhandisi Kato Kabaka kutoka AGA akataja sifa za umeme huo unaotokana na joto ardhi.
Lakini kwa tabia yake joto ardhi kawaida umeme wake haukatiki, unazalishwa wakati wote, masaa 24 kwa siku na siku 7 kwa wiki, kila siku inatoka. Na ndio umuhimu wake, kwa sababu ukipata umeme wa joto ardhi ni kwamba una uhakika wa umeme wakati wote, na vile vile haitegemei mabadiliko ya hali ya hewa, kwa sababu ni iko toka chini ya ardhi. Haitegemei kwamba labda kumekuwepo jua kama ilivyo sola au upepo haupo. Kwa hiyo siku zote nishati ile ipo.
Tayari serikali imenunua mtambo wenye thamani ya shilingi bilioni 20.7 ili kufanikisha upatikanaji wa umeme huo, ambapo wanatarajia kuanza uzalishaji wa megawati 10 na kufikia 2027 2028 kuzalisha megawati 200. Mimi ni Zaituni Mkwama kwa niaba ya Samuel Swai.